Ukhti Umm Kulthum wa Dodoma anasema naam, kuna mume amemtaka mkewe kinyume cha maumbile na akawa anajaribu mara kwa mara na mwisho akawa hakufanikiwa, lakini na vile vile akirudi wakati mwingine akimkuta amelala anafanya anayoyafanya. Kwanza kuna mambo mawili hapa. Hili jambo la kwenda kinyume na maumbile, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na amemlaani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu rajula yati imra'atahu fi duburi man ata imra'atahu fi duburiha, yani amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala yule mwanamume anamuingilia mkewe kinyume na maumbile. Na amekataza kwa sababu hili jambo limeharamishwa katika Qur'ani katika kiwango kikubwa kabisa. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametahadharisha na akasema, idha wajadtum man yaf'ala fila qaumi lutin faqtuluhu waqtulu al-fa'il, yani waman waqa fil bahima faqtuluhu waqtulu al-bahima, kwa maana kwamba yule mtakayemkuta mtu anafanya kitendo cha watu wa kaumi ya Luti. Luti alayhi salam alitumwa kwa watu ambao walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume na vitu vya namna hii. Kwa hiyo kuingilia kinyume cha maumbile maana yake unaingia katika zama zile chafu ambazo walikuja malaika wakakiadhibu kile kijiji kizima kwa kuwafudikiza, maana yake kilianyuliwa kijiji kizima na wale malaika, alafu wakakiinamisha kikawa wote wameuawa. Kwa hiyo ni Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ukikuta watu wanafanya kitendo kama hiki, basi muweni mtendaji na mtendewa, na atakaye waman waqa'a fil bahima, na yule anamuingilia mnyama, faqtuluhu waqtulul bahima, muweni huyu mtu na muue nani yule mnyama. Lakini kuna hizi kadhia za kumuua kiumbe mwanadamu. Hii ndugu zangu katika imani ni mlango ambao unazungumzia mambo ya jinai, na haya hayafanywi kwa mtu kwa randomly, yani kwa hovyo, kila mmoja anachukua hatua mkononi mwake, hapana. Na hata hivyo, pamoja na hivyo ni kwamba sheria hizi za jinai namna hii, Muislamu wa kawaida haturuhusiwi kufanya sheria hizi. Hii inahitajika dola ya Kiislamu ambayo mtu huyu atakamatwa, alafu anakwenda kupelekwa mahakamani, inathibitishwa, kisha inapitishwa hukumu hiyo. Kwa hiyo sisi tunaweza kumtahadharisha, kama tutamkamata mtu namna hii tutamwadhibu namna hiyo. Au kama ni mume anamfanyia mkewe, basi huyu mke ana haki ya kuweza kwenda kudai talaka. Lakini isifahamike kwamba yule anamwingilia mkewe kinyume na maumbile, basi hapo hapo ndoa yake inakuwa imeharibika, huyu mke sio mkewe. La, hii sio sahihi hata kidogo. Usahihi ni kwamba huyu mwanamke kwanza anachotakiwa yeye asiridhike katika jambo hili, kwa sababu watu wa sayansi, watu wa biolojia na hata Uislamu wenyewe umebainisha ya kwamba mtu anayefanyia kitendo hiki anapata madhara hata katika kipindi cha kujifungua. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kizuri, ni uchafu, na hata huyu mwanamume mwenyewe anaweza akaathirika, wanaathirika kwa sababu kule ni sehemu ambayo sio sehemu ambayo Allah ameiandaa kwa ajili ya kupatikana kwa mtoto. Kwa hiyo vitu vya namna hii, mwanamke asiridhike katika hali kama hii, na atakapokuwa katika hali kama hii, basi aende akashtaki kwa wakwe zake, kwa maana kwa walii wake, watu wa nyumbani kwake. Anaweza kwenda kuanza kwa wazazi wake akashtaki, alafu wakaitwa watu wakazungumzia ile jambo, na ikiwa atakanyika huyu mume, basi wanaweza kuendelea na maisha yao. Lakini akikataa huyu mume akasema sawa, alafu akawa anaendelea, una haki ya kudai talaka, na kama akakupa talaka basi unaweza kujivua katika ndoa. Lakini maana yake kujivua katika ndoa ni kurejesha mahari ambayo umepewa. Kwa hiyo ni jambo la hatari na jambo ambalo si la kuridhia na ni si zuri hata kidogo. La pili ni kwamba ikiwa mume ataweza kumwingilia mkewe akiwa amelala usingizini, lakini akaingia katika njia za kawaida, halina matatizo. Lakini si vizuri mwanamume kumwingilia mkewe bila yeye mwenyewe kumwandaa. Aya, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika, amelaaniwa mwanamume ambaye anamuingilia mkewe bila kumwandaa, kama Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameamrisha jambo la kumwandaa mwanamke, akasema waqaddimu li anfusikum, manake fanyeni muqaddima, tangulizieni kwanza ishara, alama, mambo yanaanza mwanzo, kisha baadaye ndo mnaingia katika tendo lenyewe. Kwa hiyo almuhimu si vizuri, lakini wakati mwingine ikitokea amefanya hivyo hana makosa huyu mume, lakini akiingia sehemu ambayo ni kinyume na maumbile, anaingia katika yale yale makosa tuliyosema, na anatakiwa mwanamke kufuatilia na kuweza kutoka katika madhila hayo.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.